Ah, usijali, nishafika.
Ushafika eh? Haya, asante inshallah.
Haya.
Haya.
Daga
Mosi kwa mosi.
nimepewa urithi na babu, ninyi nyote mwalijua.
Mosi kwa mosi, mosi kwa mosi, mosi kwa mosi.
Misukosuko ya bahari nanga na boti ya bamia.
Njoo mosi kwa mosi. Usipige sehemu, mosi kwa mosi.
Muache aliwe na pampa huyo, mimi nilishawambia, nilishawaeleza wanangu kubwa jalala.
Ah.
Nilishawaeleza wanangu kubwa jalala. Tawire
Salamu alaikum.
Mtume.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Naona shabadilika sauti sasa.
Waalaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari za leo?
Anza.
Safi, karibu.
Naona mmetulia, mmepoa vizuri, mnapiga wenyewe, mmetulia. Haya, kuna nini?
Haya, la kwanza tuwapiga mbugwa yega sholila.
Naam, nimekufahamu vizuri.
Tuna shida na wewe, tuzungumze tujue tatizo lako ni lipi ili huyu mtu utuachie. Ha? Una meno eh?
Nikuachilieni,
Kwamba hujanifahamu au vipi?
nishakuelewa vizuri.
Haya, sema shida yo sasa. Wewe waitwa nani? Tujue. Shida yako ni ipi? Tujue.
Jini wa jinani wa jini Kahatan Ismi Zenush bin Suwed Maskan Bandari Jide.
Mboriborini bado hujataja. Yote hayo majina au salamu?
Hiyo ni ndo ismu yangu na asili yangu. Naam, leteni maneno walimwengu.
Twakusikiliza wewe, twataka shida yako useme. Huyu mtu tuachie kiti, huyu ana mambo yetele atakaende akafanye, usimtie wazimu. Na ndio maana akaja hapa kwa nganga mswaki.
Mimi sina wasiwasi, wasiwasi mnaojua.
Mkweli? Mkweli?
Mimi nimekabidhiwa nitie adabu na nimlaze asiende na shughuli zake.
Mkweli? Haya. Ndio.
Eh?
Haya, sasa kwani usitafute migomba ukatafuta miti ilo kazana ukaitia adabu, kama una nguvu ukatafuta ukuta wa zege au ukasaidia Wachina kutengeza mabarabara eh?
Naam.
Jini we waje ingia kwenye kichwa hichi kidogo ha? Sasa sikiliza nikwambie, mimi njama zote nazijua. Nachotaka mie useme shida yako ni ipi, tatizo mpaka ukafika huku kumsumbua huyu bwana mkubwa ni lipi?
Haya, sasa nasemaje? Tukikubaliana tamalizana. Eh?
Haya, tunataka tukubaliane sasa.
Mimi nimekabidhiwa mlimwengu, nipigilike, nimlaze chini na nimefanya kazi yangu.
Haya.
Lakini wale walionituma hawajanipa haki yangu, ndio maana nazidisha kutia adabu.
Hujapewa chano.
Ndio
Sasa chano lako ilikuwa ni nini?
jana tulichoahidiana wafundi kule nilikotolewa, nipatiwe Bao.
Bao. Kono bao.
Bao. Bao.
Haya twende, ha?
Nipate wawili.
Wawili.
Lakini mpaka leo sijapata wawili.
Haya.
Hata mmoja.
Yes.
Kwa hiyo subiri, subiri. Kwa hiyo napiga huku na kwenda piga na kule.
Haya.
Alimradi nipate haki yangu.
Haya. Sasa yawezekana ikawa hao ng'ombe hujaletewa kwa sababu wanza mavulini huko majishi ndo. Sawa? Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi tunataka wewe uondoke humu kwenye hichi kichwa. Kwenye kiti hichi utoke humu. Wataka nini tukupe ili utoke humu?
Haya. Mko tayari walimwengu niwaambie na fulani?
Tayari. Tayari.
Ha? Mko tayari?
Tayari. Tayari.
Mkinikabidhi vitu ninavyovitaka. Mtu wenu atakwenda Ngwadu, atarudi Ngwadu.
Na
atafanya shughuli zake. Atakwenda vizuri. Ha? Mimi nitatoa mkono wangu, ubakie mkono wa Jalali.
Haya.
Basi.
Haya.
Sawa?
Lakini usije ukatuambia maswala hayo unayotuambia tukakutimizia, halafu bado ukabaki kawa msumbua na kupeleka jongomeo.
Mie mwenzangu nikipewa changu Famalillahi.
basi. Haya, sema wataka nini?
Nipatiwe yule mnyenyereko mmoja.
Ndege gani?
Mnyenyereko.
Wewe huna adabu, tukatafute nyoka.
Hiyo.
Kwa nyoka hapa kunshindikana. Kwa hiyo hapatikani.
Haya, kama hiyo hamumpati mnamuogopa.
Shoga.
Nasemaje? Kama huyo hamumpati, nipatiwe kibuzi meno.
Una adabu. Wewe ukatukamandishe siajibwa. Na huyo kwa hapa hapatikani. Sema jengine.
Haya sasa. Maana naona walimwengu kila ninachokizungumza hamkitaki. Niache nitoke.
Tulia.
Niacheni.
Usiuke, usiuke.
Nzue. Kuhusu haki wangu wewe unajua. Tulia.
Aha.
Haya sasa nasemaje? Kama hivyo hamujaviweza. Walimwengu. Natoa la mwisho. Mkilikubali. Kwa malilahi hamujalikubali. Kesho huyu hanki.
Hata kama ni asubuhi.
Na kama ni alfajiri hanki.
Haya, sema shida hiyo.
Kama nilichoahidiwa kule. Kama nitapewa bao wawili, na nyinyi mnipe bao wawili kama walivyotolewa. Nitoke na wanne. Wawili wa kule, wawili wa hapa. Nitoke na wanne.
Hivi mwanamke wewe. Hivi unajua kama mimi ndo mmiliki wa nyumba hizo zote mbili? Ha? Unalijua hilo? Hivi wewe Mimi wakunisimanga mimi. Yaani mimi wakunisimanga mimi kwenye kula nguvu yangu mwenyewe mimi. Wewe. Yaani wewe wakuja tu hapa, kuja tu. Wakuni mimi. Ah. Yaani wewe umenifanya mimi sina amani ndani ya nyumba hizi mbili. Mimi sina amani. Yaani mimi mjomba wangu Zoya mdogo wangu ananifanya mimi si lolote si chochote kisa wewe. Yaani hao wote wananidharau, wananiona mimi mjeuri, wananiona mimi yaani sina faida yoyote kisa wewe mwanamke wewe. Nilikuwa na kuheshimu kama dada yangu. Wewe nilikuwa na kuheshimu kama dada yangu. Lakini hatimaye umeniharibia kila kitu hapa. Kila kitu umeniharibia. Hivyo wewe nikuulize wewe mwanamke. Wewe huna kwenu eh? Huna kwenu wewe? Eh? Huna wazazi. Hivi umekuja kufanya nini hapa wewe? Umekuja kufanya nini hapa? Huna wazazi wewe? Eh?
Ushamaliza?
Mkishakuwa tayari hilo, mimi sina wasiwasi.
Ushamaliza?
Nikwisha.
Tunataka tukubaliane hapa. Tukimalizana na swala hilo, ukishapewa hao, hapo hatukuhitaji tena kwenye hicho kichwa. Kwenye hicho kiti hatukuhitaji tena. Wewe na yule aliyokuja mwanzo, nyote mfunge safari huko.
Haya. Nikishaahidi, nimeahidi kama nilivyokabidhiwa, nitie adabu na nikatia adabu. Mkishanipa changu mie.
Sisi tushakubali. Tushakubali.
Ushayakubali wewe, kushamwambia mlengwa.
Tushayakubali sote na huyo mlengwa kayashasikia, bali kilichobaki ni kuenda kuyatekeleza. Hakuna tatizo hata moja. Na kwa hapa alipokuja kuyaleta matatizo haya kwa mganga Msuwaki aka Kiumbe, hili jambo lishakubalika na lipo na litafanyika.
Haya. Jamani.
Si chano cha bao utapata.
Jamani. Nasemaje? Lini mtanipatia?
Swala la kutuambia lini tutakupatia tuachie sie. Tutazungumza na hao wenye hiyo zifa ya kukupa weye, wenye hilo chano la kukupa weye, halafu tutakuita tuje tukae tena kitako tukukabidhi chano lako.
Mkishanikabidhi. Mlimwengu atakwenda Ngwadu, atarudi Ngwadu, atafanya shughuli zake, nitatoa mkono wangu kila kitu. Haya, tushakubaliana.
Tayari.
Mlinzi wa mali zangu nani? Ikiwa sijazipata ni kama
Nalisimamia mimi hili jambo mpaka upewe. Na wao wakiyakataa hayo masharti hawakuleta, chukua mmoja mmoja, niachamie tu.
Siwezi kuamini kama ujio wako wewe hapa ndio umenifanya mimi nidharaulike hapa. Yaani kuonekanwa mimi sina maana, kuonekanwa mimi mjeuri hapa mtaani, ukimya wangu ndio umekufanya wewe unidharau mimi, unifanye mimi nidharaulike kwa wengine. Si ndio? Si ndio? Yaani nilikuwa na kuheshimu kama dada yangu wa kuzaliwa naye tumbo moja kabisa. Wewe. Lakini hatimaye wewe ndo umenifanya mimi ukimya wangu sasa uondoke na niweze kuongea. Yaani umtaa utambue mimi ni nani. Yaani waelewe ubavu wangu wa pili ni upi.
Sijui hata nikufanye nini. Na kuona kabisa unataka kujua undani wangu. Lakini nakwambia hivi, si unataka kunijua? Utanijua. Ila kuepukana na hilo, nakupa siku hizi siku mbili. Nakupa siku mbili tu. La sivyo utanijua mimi nani. Sitaki nikuone kwenye nyumba.
Ta huyo chukua kama size hiyo.
Fundi subiri, achukue moja moja.
Ikiwa hayatimizwa, chukua.
Fundi sikiliza, usiseme hivyo. Tukubaliane vizuri hapa. Huyu mjini. Sio haresa huyo. Kama atachukua vibaskeli vya askirimu. Huyu mjini. Nadhani tunyamunyamu huyo. Sasa nisikiliza fundi, tukubaliane vizuri. Tuwekee hadi mena ile tuwazungumze, ikifika hiyo siku ya sita sije mfungo sita sije mfungo ngapi tukakabidhi vitu hivi sote.
Tushafahamiana?
Mshakubaliana? Haya. Waona nao?
Ndio nao.
Wasipokutana Subiri kidogo.
japo kwa vilembe.
Nasema vipi? Waona nao.
Ndio nao.
Wasipokutana
japo kwa vilembe.
Utafutana japo kwa kipene. Nikachukua kwa moja nikaondoka nao.
Iliko.
Tafadhali.
Kwaherini.
Taratibu
Taratibu, taratibu.
Kabisa sitaki nikuone kabisa.
Kaka, usiendelee kumtamkia hayo maneno.
Kimya! Kimya! Huna amri ya kuongea mbele yangu. Wewe ni paka tu kama huyu paka mwenzako. Sawa. Halafu na wewe nafikiri umenielewa nilichokiongea. Kazi kukaa tu kusubiria tonge yangu.
Kaka usijali. Na vile alivyoongea hata usitilie akilini sana. Mzoe tu yule ndo jinsi alivyo. Kwa hiyo usiendelee kuumia. Wewe achana naye. Yaani tangu siku hizo ndo hujamzoea tu. Yule ndo anavyokuwa, kwa hiyo hata usijali sana. Usiendelee kuwa mnyonge.
Maliza hicho kiti cha miguu miwili.
Taratibu. Kilele cha mnazi katika tule makoroma, kilele cha mnazi katika tule makoroma, tule makoroma katika tule makoroma.
Asanati!
Nani?
Asanati!
We.
Tulia kama tulia kaka yangu maguo, tulia.
Tulia. Tulia.
Swaki.
Kaka yangu maguo tulia.
Sio Asanati.
Kaka yangu maguo tulia, ni mie pumbavu ni hapa.
Tulia.
Ni hapa ndugu mpumbavu, kaka yangu maguo tulia.
Tulia.
Nganga swaki.
Tulia.
Mke wangu Asanati.
Tulia.
Ah, si mie ni pumbavu si nkeo. Ni mie.
Tulia, tulia, tulia.
Hapana, sijamzoea hivi. Maneno yake yote kaongea ukweli. Nilikuwa sijui kama na abano humu ndani. Nilikuwa sijui kama ni kuwafundisha na wanyima uhuru. Mpaka nadiriki kuniambia mimi nihame. Nitahama na nitaondoka leo leo ili nisiwanyime uhuru nyumbani kwenu. Mimi na kwetu sijafukuzwa, nimeondoka tu kwa matatizo yangu binafsi.
Asanati.
Yuapi? Eh?
Huyu.
Wewe huna adabu.
Subiri.
Wewe
Asanati.
Huyo nganga swaki.
tulia.
Na tulia sana sasa hivi atakuweza kewe. Ah, tulia.
Kefu lewe.
Hemu usiendelee kumfikiria sana alichokiongea. Yule sio kweli, yote aliongea ni uongo, hamna ukweli hata mmoja. Na kuhusu kutukera wala hutukeri. Tena tunafurahia sana uwepo wako. Ni yeye tu, mimi nahisi haipo sawa pale alipo.
Najua unanipenda sana mdogo wangu, lakini rohani namjua mie, siye yule nilomzoea.
Kaongea ukweli wake wote ndani ya moyo wake. Sina uwezo tu, laiti ingekuwa nina uwezo ningemlipa kila kitu nilichokifanya humu ndani kwenu. Na nitaondoka ili ajisikie faraja katika moyo wake.
Hapana. Hapana dada, usifikie huko.
Mimi sijafukuzwa kwetu mbona, na napendwa. Sema balaa langu tu nilolifanya ndio lilosababisha niondoke kwetu kwa aibu nilojitia mwenyewe. Na nitarudi.
Basi usiendelee kuongea hivyo. Wewe hapa usiondoke, sawa? Yule mzee ndo jinsi alivyo. Sasa ukiondoka unafikiri mimi nitakaa vipi hapa?
Hapa si kwetu mie, ni wakuja tu.
Yule ameongea tu, sikuti ana hasira zake, lakini sio kweli alivyosema.
Nyambavu wewe. Unataka tutie aibu hapa kwenye watu wazima? Unataka tuchafulia? Dawa zote kushazimwaga, jungu kushalitia mguu.
Hivi kwanza hivi babu yangu. Mimi nakwambia hapa kashafika hapa kwa nganga Swaki.
Shenzi. Dalkaure.
Yote yake.
Kisauni chukwani.
Yote.
Sasa nimewafundisha tu jinsi ya kuishi na watu. Leo hii mimi ndo nimekuwa mbaya. Rohoni kaongea tu kila nilomfanyia, kumbe alikuwa anakushana. Mwisho wa siku leo hii hajanilipe wema kama huu. Jamani, nimewakosea nini mie? Sema, si nataka mimi niondoke. Nimeamini tenda wema ende zako, usingoje shukurani. Na kweli kama nimewakosea naomba unisamehe. Mwambie na kakako nisamehe, asinizalilishe kama hivi watu wote wananiangalia mimi. Laiti ingekuwa ni wewe ungejisikiaje katika moyo wako? Hebu vaa viatu vyangu uhisi maumivu ninayopitia japo kidogo tu. Naumia, sijawahi kubuguziwa hata siku hii. Huyo mume wangu nimemfanyia mambo chungu mzima, je kunitokea na panga kama hivi, kunizalilisha mbele za watu. Nimeshindwa kuongea chochote kwa sababu nahofia hapa si kwetu. Kama alivyoongea nitaondoka.
Hapana, usiondoke dada. Sasa unafikiri mimi nitakaa vipi hapa? Na wanawake tuko wawili tu, utakapoondoka nafikiri nani atakayenisimamia mimi? Wewe ni mwanamke mwenzangu na wewe pia ni msiri wangu. Tafadhali usiondoke. Nikiwa na shida yoyote ya kike lazima nikufuate wewe. Unafikiri nitamfuata nani utakapoondoka? Nimfuate mjomba au kaka? Usiondoke. Na ukiondoka nitaondoka na wewe.
Haya. Taarifa zote zilizozungumzwa pale jamaa yangu kunzisikia.
Fundi, mimi ninayasikia, lakini fundi, mimi nashukuru kwanza, afadhali tumpewa muda kidogo kwa kujivuta vuta ili tupate tulimalize ile jambo ngwa. Kingine fundi, kwa mfano we una mkeo kankwenda hospitali kujifungua. Lakini sasa wote wana hali mbaya. Mama mtu ana hali mbaya na mtoto ana hali mbaya. Dokta akakwambia mmoja hapo aponyeshwe. Utamponyesha nani umwache nani hapo kwa kama wewe?
Haya, mimi la kwanza nikufahamu vizuri. Huyo mtoto wakati kashazaliwa au ake tumboni kwa mamake?
Kashazaliwa, lakini wote wana hali mbaya.
Basi hapo hakuna haja kwamba mmoja afeti. Kila mmoja atakuwa achunga hali yake. Ingekuwa laiti yu tumboni, ningemwambia dokta aliomo tumboni muue kwa sababu mamangu huyu abaki, tutapata mwingine.
Haya, tuchukulie mfano yu tumboni.
Ehe.
Hajazaliwa.
Muue aliomo tumboni, tumpate huyu mamangu ale nzima. Haya, meja mangu jalala na mwanangu.
Haya, basi mimi nina maana yangu kukwambia hivyo.
Ehe, maana gani?
Yule kake yangu. Usije kwenda mwambia, lakini ndiye nileta. Yule ana nyumba yake. Mimi itabidi nyumbani nitie dukani.
Uibebe uingize ndani ya duka.
Sijamaanisha kuibeba ngaitia ndani ya duka. Namaanisha nyumba yake tuiuze ili tukapate kununua vifaa vya watu tuvikabidhishe. Tupate huu uzima, mesha choka.
Mimi sitakuacha uondoke peke yako.
Kwa mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja. Kama muda wote utanigenda kama ruba. Niache nende zangu. Niache na maisha yenu ili mfurahi katika moyo wenu.
Hapana, usiondoke.
Naomba uniache.
Una maisha yako na maisha yangu. Tulijuana ukubwani tu. Kwa nyumba gani mlokuwa nayo?
Hapa mjomba hahami, utahama wewe. Labda mimi sikuzaliwa hapa. Uhami, hahami, aondoke hata kidogo. Utaondoka wewe.
Unasemaje mjomba?
Hujanisikia au?
Unasemaje? Mjomba unasemaje? Unasemaje?
Mjomba unataka kunipiga mjomba?